Ndugu na dada katika Kristo, na kualika kwa sehemu yetu ya pili ya somo kuhusu vitabu 7 vya Deuterokanoni. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi kutoka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Kwa sehemu ya kwanza tulikuwa tunaangalia vitabu hivi ambavyo tuliona vina utajiri mkubwa sana, na tuliona vitabu hivi vilitumika hata na mitume. Vitabu hivi vingine viliandikwa zaidi ya miaka 300 kabla kuzaliwa kwake Yesu, na tukaona jinsi hata mitume Paulo na wengine wanavyovitumia kwenye Agano Jipya. Na wakati wa Reformation kanisa lilipogawanyika, Martin Luther na wengine wakaamua kuhama, vitabu hivi 7 viling'olewa kwa msingi ya kwamba havikuongozwa na Roho Mtakatifu, na tumeona jinsi vina hekima kubwa sana. Leo nitaguzia kuhusu kitabu cha Tobiti, sehemu moja hicho kitabu, tuone hekima yake iko namna gani. Lakini kidogo tujikumbushe tu, tunakumbuka tuliangalia kitabu cha Baruku kati ya vile vitabu 7. Yudithi alitupa hekima kubwa mno anapotukumbusha kwamba kila wakati wana wa Israeli walifuata njia za Mungu na sheria za Mungu walistawi, walifaulu sana. Mungu aliwabariki na akawalinda, akawaondolea maadui. Lakini kila wakati walitenda dhambi walipigwa, wakachukuliwa mateka na wakateseka sana. Na hiyo hali mpaka leo ipo, ni hivyo hivyo tu. Neno la Mungu halijabadilika, lile lile. Hekima yenye kitabu hiki cha Yudithi tunaiona kabisa hata kwenye maisha ya leo, tunaiona kabisa hata kwenye Agano Jipya, jinsi Mungu anavyotuambia tukiwa kwenye njia zake. Hata Yesu mwenyewe kwenye maneno yake, Injili ya Yohana 15 mstari wa 1 hadi 7, yeye ni mzabibu nasi ni matawi. Kila tawi linalobaki ndani ya mzabibu linazaa matunda. Mstari wa 7 anasema tukitii neno lake tuomba chochote na atatupa. So lile neno la Judith liko kabisa sambamba. Tuliona hekima ya Suleimani hasa ile sura ya 9 mstari wa 6 inayotuambia ya kwamba mtu yote yule hata awe mkamilifu kiasi gani, bila hekima atokaye kwa Mungu atakuwa bure. Na hata nikatoa ushuhuda wangu nilivyougua miaka 17, mateso makubwa, kufanyia upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singetembea, singesimama, vile nilivyoteseka kwa kujiona na akili mno, kujiona nimefaulu sana kwenye maisha. Kichapo nilichopata, hakika hili neno litimia kwenye maisha yangu. Kwa hivyo hekima hii naiona tena kwa ukuu zaidi, kwa maana nimeitest na watu wengi wameitest. Mtu yeyote yule ambaye hana hekima ya Mungu ni kazi bure. Hata tajiri kumbavu atakwambia kuwa kule kuzimu, yuko kule yateseka, yachomeka, na atakwambia kwamba analilia roho zetu. Anaambia Baba Abrahamu, mtume Lazaro kule duniani, akaambia jamaa abadilike, kwa maana kule motoni ni hatari, tena ni moto wa milele. Anatutetea sisi, anataka tuwe na hekima ya mbinguni, na sisi tulioko duniani leo wakati mwingine hatuoni kama ile hekima ni muhimu. So tumeona hekima kubwa sana kwenye neno hilo hilo, hekima la Sulemani 9:6, kwa Kiingereza Wisdom 9:6. Na hata ile wisdom hiyo hekima 16:12 inayesema waliponywa sio kwa miti shamba wala kwa dawa yoyote ile, bali kwa neno lako e Bwana lenye kuwaponya watu wote. Tunajua neno la Mungu ni uponyaji. Aliumba vyote kwa neno. So neno lake lina nguvu. Hata neno mwenyewe ambaye ni Yesu alipokuja duniani akiambia kiwete atembea anatembea, kipofu aone anaona, kiziwi asikia anasikia, akimwambia hata mfu fufuka anafufuka. Lazaro aliyekufa na kuoza siku 4 alifufuliwa kwa neno la Mungu. So wakati hekima Sulemani atuambia waliponywa sio kwa madawa wala si madaktari wanayeponya, wale wanatibu tu, lakini Mungu ndiye anayeponya. Yuko kabisa hakika, yani yuko amesema kilicho kamili kabisa.
kulingana na neno la Mungu. So tunaona hekima kubwa sana kwenye vitabu hivi. Sira tuliona 6 mstari wa 6 na 7 anatuambia kuhusu marafiki, na pale kuna maonyo makubwa sana kuhusu marafiki. Usome ile sura ya 6 yote inatuonya, nasema tuwe na marafiki wengi wa kuwasalimu, lakini wa kukushauri awe mmoja kati ya 1000. Huu ni ujumbe mzito sana, tena hekima kubwa sana. Inakwambia kati ya watu 1000 mmoja tu ndiye awe mshauri wako, kwa sababu sio rahisi kupata mshauri. Mara nyingi unaenda kwa washauri wengi tu, unabwaga ya kwako yote, unaisikia ikizungumziwa mtaani, inaumiza. So hii hekima ni kubwa mno. Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya vitabu hivi 7, vina hekima ya hali ya juu sana. Hiyo Sira sura ya 2 mstari wa 1 hadi 11 ndio Bwana ametuambia tukija kumtumikia tuwe tayari kupata majaribu, ambayo jambo la kawaida sana. Mtihani wa kiroho ni majaribu. Inasema dhahabu hujaribiwa kwa moto na watu wanaokubalika kwa Mungu kwa tanuru ya aibu, ambayo ni kweli kabisa. Kama hutakubali kula aibu, hautakubalika kwa Mungu. Kwa maana kama huwezi kubali kula aibu, inamaanisha uko na kiburi, ni pride. Humility ni umungu, unyenyekevu ni umungu. Utapitia mengi. Yesu mwenyewe alinyenyekea mpaka kutii kifo cha aibu ili wewe na mimi tuokolewe. So tunaona hekima kubwa sana kwenye kitabu hiki, na pale mwisho mstari wa 10-11 anatuambia tuangalie vizazi vilivyopita vile vya kale, nani aliyemtegemea Mungu kabisa kwa moyo wake wote akawachwa. Wako ni watakatifu leo, wako mbinguni wanajibamba, wanajienjoy milele yote. Asa hekima hii ni kubwa mno. Ile Sira sura ya 11 mstari 21 tunapata tena ujumbe mzito sana, anasema tusistajabie kazi ya wenye dhambi, lakini tumtumainie Bwana na kufanya kazi yetu, kwa maana kwa Mungu ni jambo rahisi sana kumtajirisha maskini mara moja. Tena ni ujumbe mzito ulio na hekima kubwa sana. Ni jambo rahisi sana kwa Mungu kutajirisha wewe na mimi. Alimtajirisha Suleimani kwa kuomba hekima tu. Ana uwezo wote, anaumba vyote, anasema kuwe mahindi anajaa, kuwe maharagwe anajaa, hata ananyesha mvua ya mikate, watu wanashiba akiwa jangwani, anawaletea nyama kule kwenye jangwa, anatengeneza barabara kwenye pasipo barabara, kwenye bahari, anatoa maji kwenye miamba. Anaweza kutajirisha mara moja. Anaweza tia dhahabu ndani ya shamba lako kwa sekunde moja. Ana uwezo. Ndio maana hekima hii inatuambia tusistajabie kazi ya wenye dhambi, kwa maana tunapostajabia ndio tamaa inapokuja inatuingiza kwa dhambi nyingi tu. So tunaona hekima kubwa sana kwenye vitabu hivi. Na ile Sira 15 mstari wa 14 hadi 17, sehemu ambayo tulimalizia ile sehemu ya kwanza, ambapo anatuambia mwanzoni alipotuumba, alipoumba mwanadamu, alimpa uwezo wa kuamua. Na ni kweli, kama kuna kitu cha maana tumepewa ni uwezo wa kuamua. Kama kuna kitu kubwa tulicho nacho ni uwezo wa kuamua. Lakini kama kuna kitu hatari tulicho nacho ni uwezo huu wa kuamua. Anatuambia wazi, ukitaka unaweza kutii amri, kwa maana ameshatia uwezo ndani mwetu. Kila mmoja wetu amepewa uwezo. Kutii au kutotii ni uamuzi wako, ni uamuzi wangu. Anasema mbele yako umewekewa moto na maji, nyosha mkono wako jinyakulie, jichukulie unachotaka. Ukipeleka mkono kwenye moto utachomeka. Dunia leo tumechagua mioto mara nyingi tu, ndio maana tunaangamia, ndio maana tunateseka, ndio maana familia zinalia, ndoa zinalia, nchi inalia, dunia inalia, kwa maana tumechagua mioto kwa mara nyingi tu. Anasema nimeweka mbele yako uzima na kifo, moto wa milele na uzima wa milele, chagua. Na anasema wazi Mungu, utakachochagua utapewa. Ni uamuzi kwenda mbinguni au kwenda motoni. So nashukuru Mungu sana kwa ajili ya hekima ya vitabu hivi. Leo napoguzia Tobiti, hii sehemu moja ya Tobiti, nataka tuone hekima iliyo pale, tuone ni hekima ya hali ya juu sana kuhusu huyu kijana mmoja anaitwa Tobia. Tobia ni mwana wa Tobiti, na huyu kijana babake alikuwa ni mcha Mungu sana. Babake alikuwa na matendo mazuri, alikuwa na matendo hasa ya kuzika wafu. Utapata watu wanasema wafu, acha watu wazike wafu wao. Nimeshasikia mpaka mapasta fulani, kuna mmoja angalau nishasikia ya kwamba haziki wafu, anasema acha wafu wazike wafu wao. Sijui saa maiti ikifa tuziache hapo zioze zitunukie. Yesu mwenyewe alienda kwa kaburi la Lazaro na akalia kwa ajili ya maiti na akamfufua. Alafu si hapa atasema yani hataki kuhusika na wafu. Tunaona kwenye Agano la Kale wana wa Israeli walikuwa wanazika mpaka wafalme wao kwenye makaburi fulani. Ni kwamba wale watu waliokufa, tutaangalia kwenye somo la tatu, hiyo sehemu ya tatu, tutaona kwamba hasa wanaokufa wakiwa ndani ya Kristo hawafi mbali wanalala.
Utajiri mkubwa alio nao haupotei. Tutaona tu kwenye maandiko, kwa maana sehemu moja iliyofanya migawanyiko kaja ndani ya kanisa kuombea wafu. Tutaona kama kuna uhusiano wote kwenye maandiko, hasa vitabu hivi pamoja na Agano Jipya na Agano la Kale, maeneo mengine ambaye Biblia zote ziko naye. Kumbuka Biblia ni ile ile, haikuandikwa nyingine, lakini moja iling'olewa vitabu saba. Tobiti au Tobia, huyu mwana wa Tobiti, alienda kwenye safari moja na akaongozwa na akapelekwa. Mungu akamtumia malaika Rafaeli na akafika kwa nyumba ya bwana mmoja anaitwa Ragueli. Ragueli alikuwa na binti yake anaitwa Sara. Huyu Sara alikuwa ameolewa na wanaume saba, na kila mwanaume alipokuwa naye baada ya kumuoa, usiku ule wa kwanza anapoingia chumbani, kuna jini Asmodeo lilikuwa linamuua yule mwanaume. Asa Sara aliishi maisha huzuni sana. Wewe unaweza imagine huyu dada ameolewa na wanaume saba na wote wanakufa usiku wa kwanza. Alikuwa ni dada mwenye huzuni nyingi sana, na akawa ana kilio kingi sana kwenye moyo wake. Akawa anatamani hata kujiua, kwa maana hata wafanyikazi, babake alikuwa tajiri, lakini hata wafanyikazi wanamcheka, wanamsema, nasema wewe ni mtu aina gani, umeua wanaua saba. Asa huyu sasa Tobia amekuja na yeye kulingana na mila ya nyakati zile, mwanadada ilijulikana anafaa kuolewa nani kwenye laini ya ukoo wao. Na wakati huu ilikuwa ni wakati wa Tobia kumuoa. Tobia na babake walikuwa ni wamcha Mungu, walikuwa watu wenye matendo mema, watu wanaosaidia maskini, watu wanaozika wafu waliouawa kule kijangili. Yaani majangili wakiumwa mtu ilikuwa Tobia anamchukua, babake Tobiti anamchukua na wanamzika kwa heshima. Alikuwa hata anaacha chakula chake enda kuzika, anaheshimu. Asa yale matendo ndio Yesu anayesema, nalikuwa na njaa ukanilisha, nalikuwa na kiu ukaninywesha, nalikuwa nimeuawa ukanishughulikia. Haya matendo mema. Alikuwa na matendo ya huruma tena mengi tu. Asa kijana wake amefika, hasa ndiye anafaa kuwa ubinti. Historia sitaenda sana kwa ajili ya muda, lakini ukisoma kitabu hiki kuanzia mwanzo utaelewa vizuri habari hii. Asa nasoma sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 18. Hiyo siku ambaye wameoana, baada ya shughuli zote wameenda kwenye chumba. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya kula, wazazi wa Sara walimuongoza kijana Tobia chumbani kwa bibi harusi. Tobia alikumbuka maagizo ya Rafaeli, huyu ni malaika. Basi akafungua mfuko wake, akatoa ini la moyo wa samaki, akaviweka juu ya moto wa ubani, moshi ukafuka. Harufu yake ikamtimulia mbali lile jini, likakimbilia Misri. Rafaeli akalifuatilia huko na bila kukawia akalikabili na kulifunga. Tunaomba nasi pia hata majini yote, nguvu zote za giza ambazo zitakuwa zinatatiza, namlilia pia malaika Rafaeli pamoja na Mikaeli na Gabrieli wafunge haya majiti yote na majini yote, wayafunge chini ya msalaba wake Kristo Mfalme. Asa baada aliyafanya maagizo kama alivyokuwa maelekezo na Rafaeli, tunaona Tobia anaanza kusali. Mstari wa 4 anasema, basi Tobia na Sara walibaki peke yao chumbani baada ya wale wazazi kwenda zao na milango kufungwa. Kisha Tobia aliondoka kitandani, akamwambia mke wake, inuka dada, tumuombe Bwana atuonee huruma na kutukinga salama. Asa tofauti ya kwanza nayoona kati ya Tobia na wale wanaume wengine saba, inawezekana wale wanaume saba walipokuwa wanaingia kwenye ndoa hii, ilikuwa mara moja wanapoingia chumbani wanaingia kwenye shughuli ya chumbani. Inawezekana hawakuwa wanamkabidhi Mungu ndoa yao. Inawezekana hawakuwa watu wa kusali. Inawezekana hawakuwa watu wa kumlilia Mungu. Lakini Tobia tunaona kijana tofauti sana. Wanapoingia chumbani haongozwi na tamaa ya mwili, haongozwi na tamaa ya ngono, bali anamwambia mke wake, amka kwanza tusali ili Mungu atukinge, baada ya kufuata maagizo ya malaika Rafaeli. Kumbuka hakuna kitu muhimu kama kujua mapenzi ya Mungu kwenye eneo lako, kujua mapenzi ya Mungu kwako siku hii ya leo. Yeye alifuata maagizo vizuri sana na akatii. Hasa ameamka kusali, ndio jambo la kwanza. Anatanguliza Mungu kwenye ndoa yao, haingii tu kwenye ndoa fwa.
Haingii tu kama vile wanadamu wengi siku hizi, hata kulala nalala kama ng'ombe tu, ni kulala tu, hakuna kusali, hakuna kumwambia Mungu asante. Tunaamka tu kama mbuzi. Mbuzi akiamka anaamka na kuanza kula nyasi, hana nafasi ya kumshukuru muumba wake. Wanadamu inafaa kuwa tofauti. Naona Tobia hata kwenye tendo la ndoa, anapoingia chumbani siku ya kwanza, jambo la kwanza anaambia mke wake, amka tusali. Amekuwa kichwa kizuri. Mungu alituumba wanaume tukiwa vichwa, tuongoze hata kwa mambo ya kiroho. Ambia mke wake, amka tusali. Mstari wa 5, Sara akainuka, Tobia akaanza kusali. Naomba usikilize sala yake, niliambia hekima hii ya kitabu kiko namna gani. Sikiliza sala hii uone kama sio sala ya kuigwa. Anasali, utukuzwe e Mungu wa wazee wetu, jina lako lisifiwe milele na milele. Mbingu zikutukuze, navyo viumbe vyako vyote milele na milele. Ndiwe uliyeumba Adamu, ndiwe uliyemuumba Hawa mkewe, amsaidie na kumtegemeza. Binadamu wote wametokana na hao wawili. Ndiwe uliyesema, si vizuri mwanamume kuwa peke yake, tumuumbie mtu wa kumsaidia aliye kama yeye. Mstari wa 7, kwa hiyo namchukua dada yangu, si kwa sababu ya tamaa ya mwili, ila nafanya hivyo kwa dhamiri safi. Uwe na huruma kwake na kwangu, utufikishe uzeeni pamoja. Wote wawili wakaitika amina, amina, kisha wakalala usiku huo. Sikiliza hiyo sala. Tobia anamchallenge Mungu, anamwambia Mungu, nimemchukua dada huyu kwa ajili ni maagizo yako wewe Mungu. Wewe ndio uliagiza kijana atamwacha baba yake na mama yake, amchukue mke wake, wawe wawili kitu kimoja. Wewe ndio uliagiza tuzaane. Simchukui mke huyu kwa ajili ya tamaa ya mwili, simchukui kwa ajili ya tamaa ya ngono. Ile sala ina nguvu mno. Tobia anamchallenge Mungu, anamwambia Mungu, nafuata maagizo yako, wewe ndio uliagiza tufanye jambo hili. Baada ya kumchallenge Mungu, wamesali wote wawili, waitika amina amina, wameomba wakingwe na walindwe, wanalala. Naendelea kusoma mstari wa 8. Wote walipokuwa usingizini, Ragueli akaamka, akawaita watumishi wake, akaenda nao kuchimba kaburi. Ragueli ni baba mkwe, baba ya huyu dada anaitwa Sara. Kwa maana wale saba walipoingia chumbani walikufa, ilibidi wazike, ilibidi wakule aibu. Majirani wanashangaa, jamaa mbona wanaua mtu kila siku baada ya harusi? Ragueli anaamsha wafanyikazi usiku, anawaambia twende tukachimbe kaburi ili wazike usiku kabla watu waamke. Mstari wa 10, wakachimba kaburi. Maana aliwaza labda na huyu atakufa na watu watatucheka na kutudhihaki. Walipomaliza kuchimba kaburi, Ragueli akaingia nyumbani na kumwambia mkewe, umtume mtumishi mmoja wa kike akapeleleze kama Tobia angali hai. Kama amekufa basi tumzike kabla hawajagundua. Hii ni hatari. Yaani walikuwa na maumivu, walikuwa na uchungu, hali ilikuwa ni ngumu. Anatumana akaangalia kama kijana amekufa, amzike kabla watu waamke, ili kabla watu wagundue wao wamezika na wamemaliza. Ile huzuni, kilio kwenye familia. Wamelia mara 7 kwa ajili ya dada huyu wao. Wanaona wanaenda kulia mara ya 8. Wamechimba kaburi, anatuma mwanadada kwende kule ndani akachunguze kama amekufa ili wazike haraka haraka. Basi huyo mtumishi alichukua taa, akafungua mlango wa kuingia chumbani kwao. Aliwakuta watu wawili wamelala 444. Biblia yasema aliwakuta watu wawili wamelala 4, yani usingizi mzito na mzuri, wanakoroma vizuri tu. Aliwakuta watu wawili wamelala 444. Basi akarudi na kuwaarifu Ragueli na Edna mkewe, Ragueli na mkewe Edna, mama na baba Sara, kwamba Tobia alikuwa bado hai. Hapo Ragueli akamtukuza Mungu wa mbinguni kwa maneno haya. Anamtukuza Mungu wa mbinguni, anasifu Mungu kwa sababu ameona matendo makubwa. Wale wengine 7 wamekufa, huu mmoja hajakufa. Anamsifu Mungu wa kweli, anamsifu Mungu wa Tobia, anamsifu Mungu anayeishi. Ameondolea aibu, ameondolea maafa, ameondolea kifo, ameondolea maiti kila wakati kwenye familia. Ameondolea msichana wao alikuwa anataka kujiua kwa ajili ya hii hali. Matumaini yamerudi, furaha imerudi. Inawezekana kuna hali fulani kwenye family zetu ambazo zimeleta aibu. Inawezekana kuna mateso fulani, lakini Mungu anasema kwenye Ezekieli 22:30, anamtafuta mtu mmoja kwenye familia, mtu mmoja asimame mahali palipobomoka. Mungu anasema amekosa. Kwenye familia hii Mungu alipata Tobia na babake Tobiti, Watu waliosimama na wamekuja kuondoa aibu kwa familia na ukoo wa Ragueli. Ragueli amefurahi sana, anza kumtukuza Mungu. Sala yake inasemaje? Anasema, utukuzwe ee Mungu wangu kwa sifa za mioyo safi. Utukuzwe milele na milele. Utukuzwe kwa sababu umenifurahisha. Lile nililohofia halikutukia. Badala yake umetuonesha huruma yako kuu. Utukuzwe Mungu kwa sababu umwarehemu vijana hao wawili, watoto wa pekee kwa wazazi wao. Uwajalie ee Bwana huruma na kinga yako. Uwajalie maisha ya upendo na furaha. Baba mwenye furaha amefurahi kwa ajili ya hali hii. Amefurahi mwanawe ameishi, mtoto wake wa kike ameishi, ndoa yao itafaulu. Mwisho anasema 18, halafu Ragueli akaamuru watumishi wake wakafukia lile kaburi kabla jua halijachomoza. Haleluya! Haraka wafanyikazi waende wakazibe lile shimo. Inawezekana watu wamekupangia mauti, inawezekana watu wamekupangia majonzi, inawezekana watu wamekuenda kwa wachawi na waganga, inawezekana watu wamekupangia maovu, inawezekana watu wamekutamkia kifo, lakini Bwana anasema kwenye Zaburi ya 118, hautaishi mbali utaishi, hautakufa mbali utaishi kusimulia mambo makubwa ya Mungu. Ndivyo tunavyoona hekima hii kwa kitabu hiki cha Tobiti. Hekima ya hali ya juu sana, hekima inayotufundisha kusali kabla ya kila jambo, kusali hata kabla tendo la ndoa, kusali katika maisha yetu yote. Naona ukuu mkubwa sana na nguvu ya sala mahali hapa. Ndiyo hekima ambayo Tobiti anatufundisha. Ndiyo kitabu kimoja ya vile saba vilivyong'olewa vikisemekana viongozi na Roho Mtakatifu. Tafakari hekima hii, tafakari fundisho hili na uone mwanga mkubwa kwenye vitabu hivi saba. Mungu asaidie migawanyiko iliyopo kwa ajili ya kutokuelewa neno la Mungu iondoke. Mungu afungue akili zetu tupate kuelewa neno lake ili tuweze kulitii jinsi lilivyo, mbali si kufanya kulingana na mapenzi yetu na emotions zetu, kulingana na mawazo yetu, hisia zetu, mbali tufanye kulingana na mapenzi ya Mungu. Baba, tunaomba neema kama uliyempa Tobia. Neema hii tunaomba mwongozo kama uliyempa kupitia malaika wako. Tuna malaika wetu walinzi, watulinde, watuangazie na watuongoze. Tuwasikilize na tutii wanachotuambia. Roho Mtakatifu, njoo tujaze na nguvu mpya, njoo tujaze na hekima, njoo fungue akili zetu tupate kuelewa, njoo tupiganie, njoo tupe neema ya kuelewa maandiko, njoo tupe neema ya umoja ndani yake Kristo. Kristo alikuja ili kuleta upanga kati ya wanaomjua na wasiomjua, ili kuwe na tofauti kati ya giza la mwanga, mbali si wanaojiita wa kwenye mwanga wana tofauti zao za kibinadamu, au wamekubalia shetani aingie ndani kwa kukorogana na kubishana kwa maneno tu. Hekima yote ambayo tunaipoteza, Roho Mtakatifu saidia tuipoteze, mbali tuichukue, tuitii, tuifuate, ili Mwenyezi Mungu tubarikiwe hapa duniani na mwisho tufike kwako mbinguni. Bwana, tuponye nyoyo zetu, ponya akili zetu, ponya nafsi zetu, ponya ndoa zetu. Hali zimekuwa nyingi ambazo hazieleweki. Ponya majini ambayo anatawala. Kama Genius Model alikuwa anatawala huyu mwanadada, yavunje vunje, ateketeze. Tuma malaika Mikaeli akayateketeze, akayavunja, akayaharibu, akayang'oa kwenye ndoa zetu, yanayoleta mitafaruku, yanayoleta tofauti, yanayoleta fitina, vita kwenye ndoa zetu. Mtume malaika Mikaeli aje avunje vunje na haribu yote, ili tufuate mwanga wako. Tuwe na amani kwenye ndoa, tuwe na amani kwenye familia, tuwe na amani kwenye nchi, hata kwenye uchumi wetu. Na kushukuru ee Baba wa mbinguni, na iwe kwetu kama ulivyomtembea Tobia. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Tukutane kwenye somo lijalo, somo ambalo litafuatia la tatu, sehemu ya tatu ya vitabu hivi vya Deuterocanonical ni kuhusu mambo ya kuombea wafu. Nitakupa vipengele kadhaa, maeneo kadhaa ya Biblia ili tuelewe kabisa hili si jambo la kutugawanya, bali msingi wake kabisa ni Biblia. Hata kama vitabu saba vilitolewa, kuna vingine vilibaki. Mungu akubariki sana. Bye bye. Napenda nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama YouTube channel hii ya Steve wa Yesu. Tunapoendelea kubarikiwa pamoja na neema yake Mwenyezi Mungu, endelea kutazama vipindi vinavyokuja katika mtandao huu. Nakumbusha pia kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Viko pale kwenye mtandao. Kitabu changu cha kwanza Solace in Sorrow, Mateso ya miaka 17, upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singeweza kutembea wala kaa chini wala kusimama zaidi ya dakika 2. Mateso makubwa niliyopitia, jinsi Yesu alikuja akaniponya, akaniinua na akaniita leo nikaacha kuwa economist, general manager, sasa nikawa mwandishi wa vitabu, mhubiri wa kimataifa, motivational speaker na mambo mengine mengi ambayo anafanya kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kitabu changu No Reason for Division ambayo kitakuonyesha migawanyiko, hiyo ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hata kwenye nchi na kwenye kanisa. Hailetwi na Mungu. Sio Mungu anataka tugawanyike, bali ni madhaifu yetu kama wanadamu na ibilisi kutuingilia. Kitabu kile kina ujumbe mzito sana na mzuri sana wa kusaidia katika safari yetu ya maeneo haya yote niliyotaja, pamoja hata kwenye wokovu wetu. Maturing in the Holy Spirit, kitabu ambacho kinaonyesha kwamba inafaa tukomae katika maisha yetu ya kiroho. Hakuna mzazi atafurahia mtoto wake akibaki class 1, mwaka ujao anarudia class 1, mwaka mwingine class 1, mwaka mzazi utashangaa. Ndio vile Mungu anavyoshangaa kama tunabaki kwenye class 1 ya kiroho. Kitabu hiki kitakusaidia na hatua 9 za kukomaa katika roho, kuweza kuwa na kumjua Mungu vyema. Vipo kwenye mtandao wa Amazon, au utapata ebooks ziko pale, paperback na hata hardcover. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie, akufanikishe mpaka tufike kwake mbinguni. Tukutane kwa somo lijalo. Bye bye.